I should not be coming here as budget chair to convince Kenyans how the economy is growing. It is the Kenyan people who should be telling me the economy is growing. And therefore that calls upon us, all of us in this hall, that all the policies that we make must advance an egalitarian society, must promote equality and equity, so that even as the economy grows, it should not be growing in such a forum. It should be growing in the pockets of the Kenyan people, and I think that is a component of making sure our resources are well distributed.
Salale, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka zaidi. Hii ni baada ya Ndindi Nyoro ambaye aliweza kutoa speech ambayo imeweza kuwastua wengi haswa Rais Ruto, ambayo inasemekana imeweza kumstua zaidi, ambapo ameweza kumnyoshea kidole Rais Ruto bila uoga na ushupavu zaidi na zaidi, akiweza kuelezea wananchi kana kwamba wananchi ndio ambao watu wanafaa kusema uchumi vile ulivyo, si yeye ama rais. Sikiza hii speech yake.
I should not be coming here as budget chair to convince Kenyans how the economy is growing. It is the Kenyan people who should be telling me the economy is growing. And therefore that calls upon us, all of us in this hall, that all the policies that we make must advance an egalitarian society, must promote equality and equity, so that even as the economy grows, it should not be growing in such a forum. It should be growing in the pockets of the Kenyan people, and I think that is a component of making sure our resources are well distributed.
Imetimua wasiwasi, kizaazaa na mitando. Wengi sana sana wale watu wa kuangalilia Ruto wanaitwa Arians wameweza kuonekana kuweza kumnyoshea na kuweza kutaka kumtimua Ndindi Nyoro kwa speech ambayo inasemekana aliweza kuiachilia hivi jana. Imeleta maneno mingi ambapo ukikumbuka Kimaniichungwa pia ameonekana kumnyoshea kidole Ndindi Nyoro wakiwa na mipango ya kuweza kumbandua kutoka mamlakani. Caleb Amisi ambaye ndo huyu anayeongea hapa, basi naye aliweza kusema ana mipango ama wako na mipango ya kumbandua, kumuimpeach Ndindi Nyoro. Kumbuka Ndindi Nyoro ni mtu ambaye alikuwa upande wa Rigathi Gachagua, ni msema ukweli ambaye ako upande wa Rigathi Gachagua, na wengi wanasema kutu kwingi hakuweza kutokea uapishaji wa Kithure Kindiki ambapo alikuwa anaapishwa kwenye uwanja wa KICC. Basi Ndindi Nyoro hakuonekana kuweza kufika. Hivi jana kulikuwa na mjadala ambao ulipelekwa kotini, ulipelekwa bungeni, samahani wiradhi, wa kuweza kumbandua Ndindi Nyoro, ambapo ni mjadala ambao umeendelea zaidi na zaidi, huku Wakenya wakitazama kujiangalilia wananchi wanasiasa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Ni jambo ambalo ni la kusitikiza kuonekana kwa serikali, basi ukiweza kuongea ukweli basi wanakubandua mara moja. Hawataki mtu ambaye anaongea ukweli kwenye serikali. Basi imekuwa wananchi ambao waliweza kuwachagua wamekuwa wakiumia, maana wanasemanga nyasi mbili zikipigana, ndovu mbili, samahani wiradhi, ndovu mbili zikipigana basi nyasi ndo huumia. Ndovu ndo wanasiasa, nyasi ndo mwananchi mdogo wa kawaida. Watu ambao waliweza kutumwa kuwafanyia wananchi basi wamekuwa ni watu wa kujibizana maneno. Kumbuka tuyuko wakati ambao tuko, si wakati wa campaign, ni wakati ambao nchi ina misuko mipando, siasa Kenya Kwanza Coalition, Azimio la Umoja. Yani kunaonekana ni vita baina ya vita. Ndindi Nyoro anaonekana kuweza kupata upinzani mzito zaidi zaidi ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kutolewa, basi Ndindi Nyoro anaonekana kuweza kulemewa zaidi na zaidi kwenye wabunge wengi kuonekana kuweza kutaka kumtimua kutoka kitini. Huyu ni mmoja wa wabunge ambaye Amepeleka mswada wakiwa na kimaniichungwa kuweza kumbandua ndindinyoro kutoka kitini chake, huku akiweza kusema ni mtu ambaye hafuati sheria, ni mtu ambaye hafuati sheria za Rais Ruto, pia sheria za Kenya. Ni mtu ambaye pia aliweza kusemekana haendi kwenye bunge mara mingi, ambapo amejitetea na kuweza kusema yeye ako kwenye nchi, ako kwenye wananchi ambapo anasikia shida zao na kuweza kujiuliza vipi atazitatua kuliko kujipeleka kwenye bunge ambapo ni mjadala tu na mbali hakuna kitu ambacho wanafanyia wananchi. Ni jambo ambalo ni la kusitikiza zaidi na zaidi, haswa humu nchini Kenya ambapo hali ya maisha imezidi kuwa ngumu na ghali zaidi, wanasiasa ambao tuliowachagua na wanabishana. Haya ndiyo aliyoweza kuyasema ya kuweza kumbandua ndindinyoro.
Sema ni kwamba we have sanitized the presidency. We sanitize the security of our country. We must sanitize the Parliament of the Republic of Kenya. We must sanitize the National Assembly, the committees of Parliament, the leader of majority jameni, the committees of Parliament hazikai vizuri. Before we go to recess in December, kimaniichungwa na wale viongozi wengine katika bunge ya kitaifa, the committees of Parliament, we need to reconstitute those committees so that we can be able to align the leadership of committees of the National Assembly so that they can be able to deliver the mandate of the National Assembly to the people of the Republic of Kenya. Kuna wengine hapo machairman hapo lazima wakwende. There are some chairmen of committee katika mbunge yetu ya kitaifa lazima wang'olewe, wengine wakalie hizo viti ili tuweze kuleta the policies and laws which can save the Republic of Kenya, which can steer the development and steer clear the suffering ya watu wa Kenya. We don't want chairmen who are rent seekers. We don't want chairmen who are budgeting corruption in the national budget of the Republic of Kenya. Tunataka budget ya nchi yetu ya Kenya ikuwe ni budget safi ya barabara, ikuwe ni budget safi ya maji, budget safi ya elimu. Kama ni maneno ya uchumi ya taifa yetu ya Kenya ipangwe sawasawa, na hii yote inapangiwa pale bunge. So if the National Assembly leadership as far as departmental committees
If you are a chair of a committee or a vice chair, please take your work seriously. If you do not, we have another 280 members who can take those positions. Do the honorable thing. If you don't have time for the House, just do the honorable thing. And you know, we're in this season, the season Junet Mohammed calls the season of impeachment. I am not encouraging anyone to impeach anyone.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosen Boy KE kwa mengi na mengineo zaidi.
But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs if they can't be in the House. Please impeach them.